RUBABA TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni sehemu ya 4, yani part 4 ya somo letu la ufugaji wa mende. Na katika somo letu la leo nitazungumzia kwa uchache tu, na leo tutazungumzia chakula ambacho mende wanakula na namna ya kuwalisha hawa mende. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe kisha bofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video ambayo tutaziweka ndani ya RUBABA TV. Lakini pia unaweza ukachagua video ambayo unaona inakufaa kwa kutazama pale chini kwenye playlist, kuna link tofauti tofauti nimekuwekea. Lakini pia unaweza kwa comment hapo chini ukatuelezea ni somo gani lingine ambayo unapenda labda tulizungumzie au tulielezee. Na kama tunavyofahamu kwamba chakula ndio msingi wa ukuaji wa mnyama yote yule, kama ilivyo kwa kuku au kwa wanyama wengine. Kwa mfano kwa kuku anahitaji chakula kinachotosha pamoja na kiko ambacho kinakuwa kina nutrients ambazo ziko balanced. Bila hivyo ina maana hata ukuaji wake utakuwa ni wa shida kidogo. Lakini pia hata kwa mende pia na yeye anahitaji kupata chakula cha kutosha ili aweze kufikia uzito ambao unapendekezwa sokoni, lakini pia ili aweze kukua haraka, kwa sababu nimezungumza mwanzo nikasema kwamba ili aweze kufikia umri wa kukua huwa ni miezi 2.5, lakini nikasema kama asipopewa chakula kizuri anaweza akaenda hadi miezi 4. Lakini tofauti ya nyingine kama vile kuku ni kwamba mende unapowafuga wao kwa upande wa chakula huwa kinakuwa sio complicated sana, na maana kwamba mende hana masharti mengi sana kwenye upande wa kuwalisha. Kwa sababu gani? Chakula cha mende huwa hakina formula kwamba uchanganye dagaa kwa kiasi hiki au nini. Ni kwamba mende unawapa chakula ambacho kinapatikana kirahisi na kwa bei nafuu. Kwa mujibu wa wafugaji wanasema kwamba kwa kukadiria, hata kama unafuga mende tuseme wengi kiasi, wanaweza wasigharimu hata shilingi 20,000 kwa mwezi mzima kwa upande wa chakula. Sasa katika kumalizia somo letu nitakutajia aina ya vyakula tu ambao mende anaweza akala. Kwanza, mende huwa anakula unga wa mahindi au unga wa muogo. Ina maana pale unapokuwa na unga unaweza ukamwagia katika zile tray na wakaweza kula. Lakini pia mende anaweza akala viazi mviringo. Vile viazi mviringo ukishavikatakata unaweza ukaweka muda huu, unaweza ukaviweka vile, nao wanaweza wakala. Viwe vya vimeharibika au viwe vizima pia wanaweza wakala. Lakini pia hata mende wanakula pia mabaki ya matunda kama vile maembe, machungwa na kadhalika. Kwa hiyo pia hicho kinaweza ikawa ni chakula pia unaweza ukawapa pia baadhi ya matunda. Lakini pia mende pia huwa anakula maharage. Kwa hiyo unaweza ukachemsha maharage na baada ya hapo ukayaponda ponda yasisagike sana, na ukisha ponda ponda ukatupia mle katika tray zile ambazo umeziweka ndani ya box ya kufugia. Lakini pia mende huwa wanakula mboga mboga, na maana kama vile kabeji, mchicha, spinach na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukakatakata au ukawawekea mle ndani ya box ambalo unawafugia. Kwa hiyo hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo mende anaweza akala au wewe mfugaji wa mende unaweza ukawalisha. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba unapowapa chakula cha kutosha ndipo wao watafikia uzito ambao unakubalika sana sokoni. Na uzito unaokubalika sokoni huwa ni gramu 5, na maana kwamba mende mmoja anatakiwa awe na gramu 5. Kwa hiyo zingatia kuwapa chakula, na kama nilivyosema kwamba chakula kinakuwa hakina gharama, hivyo unaweza ukamudu. Na bila shaka mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, ni tumaini langu umejifunza na umeelimika vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na tumebaki na sehemu moja ya somo letu hili ili tuweze kumaliza. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates ndani ya RUBABA TV. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine. Asante.